Hiyo neno Kristo linalotajwa mahali hapo, amen. Kwa sababu unaweza ukasema mimi ni Mkristo, alafu hujui hata kwa nini wewe ni Mkristo na una faida gani ya wewe kuwa Mkristo. Na tunapoongelea neno Kristo linamaanisha Masia au Masihi, mtu aliyepakwa nani? Mafuta, anaitwa Kristos au Masiha au Masihi. Haleluya. So tunaposema sisi ni Wakristo, sisi ni wapakwa mafuta. Tunaposema Wakristo haimaanishi kwamba sisi ni Wakristo kwa maana ya kuzaliwa na Yesu Kristo katika hali ya mwili. Tunakuwa Wakristo kwa sababu tumepakwa mafuta yaliyoko ndani ya Kristo Yesu. Mafuta yaliyoko ndani ya Kristo Yesu ndio yanakufanya wewe kuitwa Mkristo, na hauwezi ukawa Mkristo kama sio mfuasi. Fungua kwenye Matendo ya Mitume 11 mstari wa 26, afu nisomee kwa nguvu. Hapo ndipo tunaona kwamba neno Wakristo lilipoanzia. Sasa walikuwa wamekusanyika sehemu moja. Baada ya kukusanyika sehemu moja, almost mwaka mzima wamekaa wakifundishana, na ndio kipindi wanafundishana pale, ndio watu wa nje waliowaita Wakristo walikuwa sio Wakristo wenzao. Wakristo waliitwa kwa mara ya kwanza na watu wa Antiokia ambao walikuwa hawajamjua nani? Mungu. Walivyowaona wakawaita wale wafasi wa Yesu, wakawaita nyie ni nani? Wakristo. Bwana asifiwe. Kwa sisi ni Wakristo, na kama ni Wakristo, ukisoma statement hapo nyuma inasema kabla hawajaitwa Wakristo kuna neno linaitwa wafasi, watu wanaofuata. Hauwezi ukawa Mkristo kabla hujawa mwanafunzi. Bwana asifiwe. Ninapoongelea wafasi naongelea wanafunzi. Nisomee kwenye Matendo ya Mitume 26:28. Agripa anamwambia, unadhani kwa maneno machache unaweza kunifanya kuwa mimi nani? Mkristo. Kwa maana nyingine, kumbe ili uwe Mkristo kuna maneno inabidi uyaanze kuyaingiza ndani yako kukufanya wewe kuwa Mkristo. Tunapoitwa sisi Wakristo, hatuwezi kuitwa Wakristo jina kama hatuna kitu ambacho kinatufanya sisi kuwa nani? Kuna kitu ambacho kinatakiwa kiwe ndani yako. Hicho kitu kiwa ndani yako ndio kinakufanya wewe kuitwa nani? Usipokuwa na hicho kitu hauwezi ukawa Mkristo, utakuwa mpagani ambaye unaingia kwenye nyumba ya ibada kila siku. Hata Agripa alikuwa anamuelewa Paulo, ingawa alijifanya vile kwa sababu yuko mbele ya umati ya hadhara na yeye ni kiongozi. Akamwambia, unadhani kwa maneno machache unaweza kunifanya mimi kuwa Mkristo? Unaona? Kumbe anajua kwa yale maneno yaliyotoka ndani yake yalishamgusa mpaka anasema hiyo statement. Kuna kitu Paulo amekisema. Soma hapo juu uone. Kwa sababu Paulo alikuwa anachokiongea, alikuwa anaongea kwa habari ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Yuko kifungoni lakini anahubiri Injili kwenye mahakama. Hatuwezi tukawa Wakristo kama hatuna kitu ambacho kinatufanya sisi kuwa Wakristo. Naongea. Nasema hatuwezi tukawa Wakristo ambao hatuna kitu kinachofanya nini? Watu wengi makanisani wanasema wao ni Wakristo lakini hawana Kristo ndani yao. Kinachofanya wao kawa Mkristo ni yule Kristo aliyembeba ndani yako, na Kristo humbebi nje ya neno lake. Haleluya, haleluya. Ndio maana Agripa anasema hapa, kwa maneno machache unaweza kunifanya mimi kuwa Mkristo, kwa sababu alijua kupitia maneno kuna nguvu inaingia ndani mtu anapoanza kuliingiza neno ndani yake kumfanya yeye kuwa Mkristo. Kinachoweza kutahiri mioyo yetu na kutufanya sisi Wakristo ni neno la Mungu tunaloliingiza ndani yetu. Haleluya, Bwana asifiwe. Hatuitwi Wakristo kwa sababu tumezaliwa na baba na mama ambao wameokoka. Wokovu hautegemei wazazi. Wokovu hautegemei umetoka kwenye familia ya Kristo. Wokovu unakuhitaji wewe mwenyewe umbebe Yesu ndani ya maisha yako, na namna pekee ya kumbeba Yesu ndani ya maisha yako ni kuamua kuliingiza neno la kweli ndani yako. Nasema Mkristo hatari ni yule ambaye amekubali kuwa na Mungu wapi? Na hakuna namna ya kumua na Mungu ndani isipokuwa Ili uwe Mkristo lazima ukubali kuwa mtu wa neno.
ni neno.
Unaweza ukasema, pastor, kila siku mwenye mahubiri yako unaongea neno, unataka nikwambie nini? Kwa sababu kinachoweza kukamilisha Ukristo wako ni ile nguvu, ni ile nguvu, ni ile nguvu ya neno iliyoko ndani yako. Ili uwe Mkristo, ili na wewe uwe Mkristo, lazima yale mafuta yaliyoko ndani ya Kristo Yesu yawe ndani yako. Na namna pekee ya yale mafuta ya Kristo Yesu kuwa ndani yako ni kumuingiza Yesu ndani yako. Haleluya. Asipokuwepo ndani yako, hayo mafuta ya Kristo hayapo ndani yako. Yule anointed one ni mtu ambaye amechaguliwa kwa kusudi maalum. Haleluya. Mafuta walikuwa hawapaku ovyo katika mila ya desturi ya Israeli. Watu walikuwa hawapakwi mafuta ovyo, walikuwa wanapakwa mafuta kwa kusudi maalum. Kwa mfano, mwangalie Mfalme Daudi, anapakwa mafuta kwa ajili ya kuwa nani? King. Si ndio watu wa Mungu? Haleluya.
Anapakwa mafuta kwa ajili ya kuwa nani? Mfalme. Sasa Kristo Yesu yeye ndani yake kuna mafuta moja kwa moja, automatically Mungu amemwachilia mafuta ndani yake. Hayo mafuta ni kwa ajili ya kuleta ukombozi kwenye ulimwengu huu. Bwana asifiwe. Kwa mafuta ya Kristo alikuwa analenga kuleta ukombozi kwa watu. Ndio maana anakuja kwa mission maalum. Na hiyo mission inayomleta Kristo Yesu ni kuleta ukombozi ndani ya maisha ya watu, kuleta uhuru ndani ya maisha ya watu, kuleta msamaha ndani ya watu. Kuna mtu ananielewa? Na mmoja wa watu ambao ukombozi ulikuja kwake ni wewe na mimi. Haleluya, haleluya. Nasema mmoja ya watu ambao walipokea msamaha ambao unatokana na mafuta ya Kristo Yesu ni mimi na wewe. So kama umekubali kupokea msamaha na wa Kristo Yesu, umekubali kupokea ukombozi wa Kristo Yesu, maandiko yanasema tunalo neno la nini? La upatanisho. Haleluya. Kama Kristo alikuja kutupatanisha sisi na Mungu, nasi tuko na neno la upatanisho. Lazima tukubali kuwa na neno ndani yetu ili kuweza kupatanisha watu na Mungu. Haleluya. Kazi ya msalaba sasa hivi iko ndani yako. Kazi ya upatanisho inapatikana wapi? Sasa haiwezekani ukawa ni Mkristo ambaye hujabeba upatanisho ndani yako. Unapokuwa Mkristo lazima ukubali kubeba upatanisho wapi? Ndani. Na namna pekee ya kupatanisha, lazima ukubali kuwa na neno la Mungu ndani yako. Wewe hujaumbwa uwe mtu wa dini. Umeumbwa uwe Mkristo, uwe mwana. Wathesalonike wa kwanza 1:6 umefika? Inasema nanyi mkawa wafuasi wetu na wa Bwana. Anasema wafuasi wetu na wa nani? Kuna kitu kinasema mkisha kupokea nini? Kwa kilichowafanya hawa wafuasi ni kwa kupokea nini? Hamna namna pekee ya kukufanya wewe kuwa Mkristo kama hujakubali kuwa mfuasi. Mfuasi yuko tayari kufa kwa lolote lile kwa yule anayemfuata. Mfuasi yupo kuyaona matokeo yoyote yale kwa yule anayemfuata nini? Anayemfuata. Sisi ni wafuasi wa Kristo. Paulo anawaandikia hawa Wathesalonike, anasema nyie mmekuwa wafuasi wetu sisi na wa Bwana. Haleluya. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu Paulo anawahubiria injili hawa watu. Hawa watu wamekubali kuisikia ile injili, wakapokea injili ambayo alikuwa ameibeba ndani yao, wakampokea Yesu. Bwana asifiwe. Kwa wakaanza kuyafata maisha ya Paulo, aliishi namna gani. Bwana asifiwe. Kwa wakawa tayari kuwa wafuasi wa huyu mtu, lakini pia sio wa huyu mtu tu, na yule Bwana aliyoko ndani ya huyu. Kwa Paulo anawaambia hawa Wathesalonike, mmekuwa wafuasi wetu na wafuasi wa nani? Wa Bwana. Hivi nikuulize swali, wewe lini ulimuona Yesu? Lakini unaweza kumuona Yesu kupitia jirani yako. Huyu jirani yako anaweza kuleta taarifa za Yesu ndani ya maisha yako. Kwa hiyo yule atakayekufanya utamfuata. Na ndio maana akitokea amekengeuka unajiuliza huyu imekuweje? Unaona? Haleluya. Haleluya. Kwa sisi ni wafuasi wa nani? Wa Mungu. Kinachoweza kukufanya wewe kuwa ni mfuasi wa Kristo ni kulikubali neno la Kristo kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Kubali neno la Mungu liwe ndani ya maisha yako, likufanye wewe kuwa Mkristo. Haiwezekani ukawa Mkristo nje ya neno la Mungu. Haleluya. Nasema haleluya. So kinachoweza kutufanya sisi kuwa Wakristo ni ile neno ambalo linaingia wapi? Ndani. Ni ile neno tumeliweka wapi? Ndani. Mkristo bila neno wewe sio nani? Ibrania 6:12. Kuna kitu kinaitwa imani. Bwana asifiwe. Zungushia hapo nani? Imani. Haiwezekani ukawa mfuasi ambaye humwamini unayemfuata. Bwana asifiwe. Sisi ni Wakristo. Kinachoweza kukamilisha Ukristo wetu ni sisi kumwamini nani? Kristo. Na nimetoka kuambia kwenye mstari wa nyuma kwamba hawa wanakuwa wafuasi kutokana na neno la nani? Wamelisikia neno, walipolisikia neno la Mungu ndani yao wakaliamini. Walipoliamini wakafanyika kuwa nani? Wafuasi. Haiwezekani ukawa Mkristo bila kuliamini neno la Mungu na kulishika na kuliweka ndani ya maisha yako. Hata maandiko yanasema imani huja kwa kusikia kutoka nako na neno la nani? Kubali neno la Mungu liwe ndani yako kukutengeneza wewe kuwa Mkristo uliye bora. Mkristo aliye bora ni yule ambaye ameshika neno alafu anaamini juu ya hilo neno, analiishi hilo neno. Mfuasi ni mwanafunzi. Mfuasi ni nani? Mwanafunzi. Mfuasi siku zote ni nani? Ni mwanafunzi. Mfuasi anapenda kujifunza. Bwana asifiwe. Yohana 8:31 anasemaje? Mkikaa kwenye neno langu mmekuwa wanafunzi wangu. Kwa kinachoweza kutufanya sisi Wakristo neno la Mungu. Angalia namna gani Biblia inavyoweza kukataa kama huna neno la Mungu wewe ndani yako. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati nini?
Biblia inasema ikiwa Roho wa Mungu hakai, anakaa, hakai wapi? Anakaa wapi? Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nyinyi hamufuati mwili. Ehe, endelea, semaje? Bali mwaifuata. Ehe. Lakini mtu awae, nasemaje? Asipokuwa na roho wa nani? Roho wa nani? Anasema huyo si. Kinachokufanya wewe kuwa Mkristo kuwa na roho wa Mungu ndani yako. Roho ni neno. Haleluya. So Ukristo wako unakamilika na wewe kuwa na roho. Simama tu hapo.